Wote katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Nia na madhumuni ya kuwaita katika kikao hiki cha leo ni kwa ajili ya kuwapa taarifa kuhusu upasuaji muhimu ambao tunaenda kuufanya tarehe 1 mwezi huu unaokuja, mwezi wa 7, kwa kuhusiana na watoto pacha walioungana. Watoto hawa waliletwa katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili mwaka jana mwezi wa tarehe 12 mwezi wa 11. Walizaliwa tarehe 9 mwezi wa walizaliwa tarehe 21 mwezi wa 9 katika wilaya ya Maswa mkoani Simiyu, na walizaliwa kwa njia ya upasuaji wakiwa na uzito wa kilo 4 na gramu 900. Na baada ya hapo walipelekwa hospitali ya rufaa Bugando, na Bugando wakawatuma hapa hospitali ya taifa Muhimbili mnamo tarehe 12 mwezi wa 11. Kwa hiyo watoto hao walipofika Muhimbili tayari walikuwa na kilo 7. Na hivi tunavyozungumza leo hii wamefikia umri wa miezi 9 na wana kilo 11. Sasa basi, kwa nini tunafanya huu upasuaji hapa? Tunafanya hapa kwa sababu ukiangalia hospitali yetu ya taifa Muhimbili, management wakishirikiana na mkurugenzi wetu mtendaji Profesa Lawrence Museru wamewekeza sana hasa kwenye kitengo cha upasuaji cha watoto wadogo. Kwa kweli tuna miundo mbinu mizuri kuanzia vyumba vyetu vya upasuaji mpaka vyumba vya dharura ICU kwa ajili ya watoto, na sio hilo tu, pia kusomesha wataalamu kwa wabobezi kwa upande wa upasuaji, upande wa kutoa nusu kaputi na upande wa vyumba vya dharura ICU. Kwa hiyo kujiona kwamba kwa sasa hivi tunao uhakika wa kufanya huu upasuaji na watoto wetu wakatoka salama. Sasa basi, upasuaji huu unafanyika sasa kwa sababu mtataka kujua kwa nini tumekaa nao tangu mwezi wa 11 mpaka hii Julai. Matokeo yanakuwa mazuri watoto wanapokuwa wakubwa kidogo, kwa sababu mtaona walikuja na kilo 7 na tayari sasa hivi wameshaongeza mara mbili ya ule uzito wao, na hivyo kuweza kuhimili upasuaji huu mkubwa na pia kuhimili dawa ya ganzi. Sasa basi, kwa kufanya hivyo kwa kweli mkurugenzi amepunguza gharama kubwa ambayo ingeigharimu serikali yetu kuwapeleka nje ya nchi. Tukichukulia tu kwa haraka haraka, chukulia usafiri wa watoto hawa wawili na mama yao na nesi ambaye ni msindikizaji, pamoja na muda wa kukaa kule, muda wa upasuaji, muda wa kukaa wodini na mpaka kurudi, isingepungua milioni 120. Hivyo basi, kwa kufanya huu upasuaji hapa tumeokoa zaidi ya milioni 50 peke yake, na pia kuendelea kutujengea uwezo wa kuendelea kuwapasua hawa watoto, kwa sababu mpaka dakika hii kwa hapa Tanzania kwa kweli tumeanza kuwapata wengi. Tuseme tu kwa mwaka wanaweza kafika takribani hata 5. Hivyo basi tumeona kwamba tunapoendelea, kwa sababu tumepata vifaa na tumewezeshwa, basi hili zoezi tuweze kulifanya wenyewe badala ya kuwapeleka nje ya nchi. Na sehemu nyingine zote ziko, kila mmoja ana Yuko peke yake, yaani nikiwa na maana kwamba kwa nje sehemu walioungana ni kuanzia kifua na tumbo, lakini kwenye maungo ya ndani sehemu ya ini pia imeungana. Viungo vingine vyote tukichukulia moyo, matumbo, vibofu vya mkojo viko tofauti. Kwa hiyo sehemu kubwa ambayo kwa maungo ya ndani walioungana ni kwenye ini, na hiyo ndio sehemu ambayo hata kwenye upasuaji itachukua muda mrefu.
Hari ni daktari bingwa wa upasuaji wa watoto wadogo katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Kwa upande wa maandalizi, kwa kweli hospitali imejizatiti na imejiandaa barabara. Kwa upande wa wataalam, upande wa vifaa tuko tayari. Nikiangalia wataalamu ambao wamejiandaa na kujipanga katika upasuaji huu, nina timu na idadi ya madaktari kama ifuatavyo. Kutakuwa na madaktari bingwa wa upasuaji wa watoto ambao idadi yao ni 12. Kutakuwa na madaktari bingwa wataalamu wa usingizi au nusu kaputi au ganzi, kila mtu anajua anavyoita, lakini idadi yao itakuwa ni 4. Tutakuwa na wataalamu wa viungo, madaktari bingwa wa watoto wa viungo, tutakuwa naye mmoja. Tutakuwa pia na wataalamu wa plastic surgeon watakuwa 4. Tutakuwa na wauguzi katika safu hii ambao idadi yao ni 6. Tutakuwa na intensivist. Hawa mara nyingi huwa wanakaa katika chumba maalum cha upasuaji, lakini pia siku hiyo watakuwa theater ndani ya chumba cha upasuaji kwa ajili ya kuangalia kila kitu kinaenda sawa kwa watoto kipindi chote cha upasuaji. Ukiangalia idadi ya wataalam, idadi yao inakuwa 31, nikiwa na maana kuwa wataalamu kutoka nchini tu Tanzania ni 26 na kutoka nje ambao wanatoka nchini wanatoka Bahrain na wengine wanatoka Ireland, kwa hiyo watakuwa 5, ambayo idadi yao inafanya inakuwa 31. Wataalamu hawa kutoka nje wanadhaminiwa na taasisi ambayo sio ya kiserikali. Taasisi hii inaitwa Operation Child Life of Ireland. Kwa hiyo hii taasisi inawadhamini kuanzia air ticket ya kuja na kurudi nchini kwao na accommodation, malazi, na kwa kipindi chote watakachokuwa hapa nchini. Pia tunategemea baada ya kufanyiwa upasuaji watoto hawa watakuwa na kidonda kikubwa au kovu kubwa litabaki baada ya upasuaji. Kwa kuangalia hili basi tarehe 1 mwezi wa 6 hawa watoto walifanyiwa upasuaji mdogo ambao ni wa kupandikiza nyama chini ya ngozi. Hii inasaidia ile ngozi inatanuka na kuongezeka ili kukija kufanyika upasuaji mkubwa ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 1, nyama ije kutosha kwa ajili ya kufunika lile kovu litakaloachwa. Kwa hiyo upasuaji huu ulifanyika na ulienda vizuri na kovu na ngozi imenyanyuka vizuri. Kwa hiyo kovu kidonda kilipona baada ya upasuaji huo. Kwa hiyo tunategemea baada ya kufanya upasuaji huu mkubwa hatutokuwa na matatizo ya kovu kufunikwa kwa sababu tuna ngozi ya kutosha. Baada ya upasuaji wa kuwatenganisha watoto hawa, timu imejipanga itagawanyika katika makundi mawili, timu A na timu B. Kwa hiyo timu A itashughulikia mtoto A na timu B itashughulikia mtoto B. Hizi timu zote zitakuwa na wataalamu waliojitosheleza, nikimaanisha kuwa kutakuwa na wataalamu wa upasuaji, wataalamu wa usingizi, wataalamu ma plastic surgeon na wataalamu ambao ni Wao wanahusika na intensivist kuangalia mfumo mzima unavyoenda, kwa sababu wako wawili, kwa hiyo watajigawa. Kwa hiyo kwa upande huo kwa kweli tumejidhatiti vya kutosha. Upasuaji huu kama alivyotangulia msemaji mwenzangu au mtaalamu mwenzangu ni watatu katika nchi yetu, utakuwa ni watatu. Wa kwanza ulifanyika 1994 ambao ulifanyika watoto wa kiume walikuwa wameungana sehemu ya tumbo. Kwa hiyo upasuaji huu ulifanyika kwa mafanikio makubwa. Watoto hawa bahati mbaya mmoja alifariki akiwa katika chumba cha uangalizi maalum ICU, lakini huyu mwingine alikuwa vizuri mpaka hivi tunazungumza, ana umri wa miaka 28 na ni baba wa watoto wawili na ana mke na familia yake, anaishi vizuri, yuko huko Shinyanga. Upasuaji wa pili ulifanyika mwaka 2018 ambaye pia ulijumuisha watoto wa kiume wawili walioungana ambao nao waliungana sehemu ya tumbo na sehemu ya chini ya kifua. Na upasuaji huu ulikuwa na mafanikio makubwa, ulifanyika takribani karibu masaa 6, na baada ya hapo watoto waliendelea vizuri, walikaa kwenye chumba cha uangalizi maalum kwa muda wa siku 2, kisha baadaye wakapelekwa katika wodi za kawaida. Kwa hiyo watoto waliendelea vizuri. Mpaka sasa hivi tunazungumza watoto hawa wana umri wa miaka 9 na miezi, wa miaka 3 na miezi 9. Wanaishi katika wilaya ya Kisarawe, kijiji cha Mzenga. Na tunawashukuru sana benki ya UBA kwa msaada wao mkubwa, waliweza kuwajengea nyumba hawa watoto ambayo mpaka sasa hivi wanaishi, kwa sababu hawa watoto walikuwa wanahitaji sana kupata makazi na malezi bora ambayo yatawafanya hawa watoto waendelee kukua vizuri, kwa sababu hali yao walikokuwa wanaishi wazazi wao kwa kweli ilikuwa kidogo ni duni na makazi yalikuwa ni ya nje nje. Kwa hiyo tukaona hawa watoto pia wangepigwa na baridi, hatujui sasa hivi wangekuwa katika hali gani, lakini bado tutaendelea kuwashukuru benki ya UBA kwa msaada mkubwa wa kuwajengea nyumba hawa watoto ambao mpaka sasa hivi wanaishi katika nyumba hiyo. Kama alivyoeleza mtaalamu mwenzangu, hawa watoto kwa mwaka tunaweza tukapata watoto wasiopungua 5. Kwa hiyo tunaona yani tunapata watoto wa kutosha katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Lakini hawa watoto, kuna watoto ambao wanakuja wameungana wakiwa katika changamoto kubwa, au unaweza kusema ni complicated cases, ambao unaweza kukuta hawa watoto wanakuwa na hata upasuaji wa kuwatenganisha inakuwa haiwezekani. Wanakuwa labda wameungana, wana moyo mmoja, wanaweza kuwa na viungo vya ndani pia ambavyo vinashirikiana, mishipa mikubwa ya damu inashirikiana, na mpaka kufika hapa wanakuwa katika hali mbaya, na mara nyingi huwa wanakuwa hawawezi kuishi kwa muda mrefu. Wanakuwa wakifika hapa mara nyingi huwa wanakuwa wanafariki kutokana na changamoto walizonazo. Lakini kwa hawa ambao huwa tunawaasesi na tunaona wanaweza wakafanyiwa, ndio tunaweza kuwafanyia hapa sisi. Wanaweza wakakaa hospitali kwa takribani wiki 3 mpaka wiki 4, kwa sababu tunategemea baada ya kufanyiwa upasuaji huu mkubwa watoto watapelekwa katika chumba cha uangalizi maalum ambacho kwa kitaalamu tunaita intensive care unit. Kwa hiyo pale watakaa kwa takriban siku 2 au masaa 48. Baada ya hapo watoto watarudishwa katika wodi za kawaida kuendelea kuwa na uangalizi maalum. Kwa hiyo na hii kipindi cha wiki 3 mpaka wiki 4 nilichoeleza, sio kwamba watakuwa wanaumwa sana. Hii yote tunataka tuende wawe chini ya uangalizi wetu, tuhakikishe kuwa mfumo Mzima unarudi, manake zamani tuelewe kuwa hawa watoto walikuwa wameungana. Kwa hiyo hata mfumo wao ulikuwa tofauti na mtoto ambaye anajitegemea. Kwa hiyo kwa uangalizi huu tutaweza kuangalia vizuri na tutakuwa tuna hakika kuwa hawa watoto kila mmoja sasa anakuwa au anaendelea vyema kutokana na mfumo wa kila mtoto kama akiwa anajitegemea mtoto mmoja. Ndio maana tunakaa nao kwa takriban wiki 3 mpaka wiki 4.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.